Kuna taarifa kuhusiana na ujio wa Cherehani Cup 2023 katika halmashauri ya Ushetu kwamba watu wanapiga maendeleo, watu wanazipiga LTNF, wanapiga vizuri sana, bei ya pamba iko vizuri, lakini pia burudani na michezo ni sehemu pia ya kutengeneza ajira. Mchakato mpaka sasa mheshimiwa, unaendeleaje kuhusiana na mashindano hayo? Hatua imefikia wapi? Kwa sababu sasa tayari ndio kipindi chenyewe cha kiangazi kabla mabedi hajaanza.
Nikwambie tu Chimi, kati ya mchezo bora, michezo bora inayokuja ni Cherehani Cup.
Naam. Naam.
Itakuwa bora sana.
Naam.
Kwa sababu nimewapa uhuru wananchi wangu. Nimewagawia jezi mwaka jana, wewe ni mashahidi.
Yeah.
Mipira ilikuwa 300 na point na jezi zake.
Naam. Naam.
Sasa niliwapa kwa ajili ya kujiandaa. Na imani niongea na madiwani wangu wote, nikawaambia nendeni mkaandae timu zenu sasa. Mwaka huu ni wa kuandaa timu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kinachoenda kufanyika, kila kata itakuwa imeandaa timu 4 ambazo zimechujwa 4.
Naam.
Halafu timu zile 4 tutashindanisha ipatikane timu moja kwa kila kata. Baada ya kuipata timu moja kwenye kata, tunaanza kushindanisha kata kwa kata. Kata gani na kata gani, nyumbani na ugenini.
Yeah.
Baada ya kumaliza hapo, tunataka tupate bingwa
Ndio. Bingwa wa Cherehani Cup.
wa Cherehani Cup. Anapatikana sasa. Bingwa yule sio kwamba ndo ataiwakilisha. Tutakuwa tumeandaa kila kwenye mechi ambayo utaanza ya mituano, tutakuwa tunachukua mchezaji mmoja mmoja, kumchukua huyu aliyefanya vizuri, tunamweka. Tunaenda kwenye mtoano wa kata kwa kata, tunachukua wale wachezaji wazuri tunawaweka.
Naam.
Baadaye tutakuja tupate timu kwenye michuano hiyo. Sasa tuna timu, tunatafuta sasa kwenye Cherehani Cup tunatafuta sasa timu ya halmashauri ya Ushetu, kwa sababu tutakuwa tumepata vipaji.
Naam.
Tutawaweka vijana kambini. Na jana nilikuwa na kikao jana kuhusu hilo swala.
Naam. Naam.
Tutaweka vijana kambini ambao watapikwa, tafuta kocha mzuri, watapika na kupikika vizuri, ambao sasa kitu ambacho natakiwa uje ukipate sasa kwenye ligi hii ya wilaya ya Kahama, utakuja kiwa surprise ni timu ya kutoka Ushetu ambayo inaenda kupikwa sasa vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Ninakuahidi tutakuwa bingwa wa wilaya ya Kahama. Tunaenda kutengeneza timu ya ligi kuu. Hatuhitaji mchezaji wa kutoka nje ya halmashauri ya Ushetu. Ndio maana nakwambia natengeneza vipaji vyangu mwenyewe.
Naam.
Kumbuka wakati na Euro City, wewe ni mwenyewe ni mashahidi.
Yeah. Nakumbuka.
Nilitengeneza Euro City sijawa mbunge.
Naam.
Ilianza kutoka chini mpaka kuchukua ubingwa bila kufungwa.
Mpaka ikafika bingwa. Naam.
Na ikaenda mkoani.
Naam.
Sasa naweza kutengenezea timu nzuri, na kwa sababu tumeweka mipango mizuri, niwahakikishie tu wananchi wa Ushetu nimeweka mipango mizuri, na eneo la fidia tumeshamaliza. Eneo lipo tayari pale Nyamilangano makao makuu kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa kisasa. Tumekaa na wananchi wangu, tumekaa na wakulima. Tulishawaambia sisi tunaenda kuweka tozo kwenye mazao yetu.
Na ndio nataka niulize hapo kwamba je, naam.
Sasa nakujibu kabla hujauliza. Kwa sababu nishajua uliko kunaenda. Tumeshaweka tozo kule ambazo tunaenda kukusanya.
Naam.
Nimepata mkurugenzi yupo, tunakaa naye, tunakusanya tozo, tunaziandaa kwa ajili ya kuzipeleka kuweka nyasi bandia na kuzungusha uzio kwenye ule uwanja ambao utakuja ushuhudie mwenyewe.
Ndio.
Mwaka huu mwaka unaokuja tunakusanya zaidi ya milioni 500.
Ndio.
Tunakuja tunakusanya milioni 500, tutakuwa na bilioni 1. Kwa hiyo ni uwanja wa kwanza wa nyasi bandia ambao unakuwa Ushetu. Kwa hiyo mtakuwa mnaona pale timu zinashuka hapa Kahama na zinapitiliza kwenda wapi?
Kwenda Ushetu.
Na wakati huo rami imekusha kamilika.
Kwenda Ushetu. Lami itakuwa inaisha kilomita 54. Zinazoenda zinaondoka Nyandekwa. Zinapita nani Uyogo, Iboja, Ukune.
Inapitia kata ya Ukune.
Zinapita Ukune pale, inapita Kisuke, Nyamilangano mpaka Uyogo pale.
Ngano.
Naenda kuipiga pale na kata kona mpaka kwenda Isunga Sabo na Gota na wenzangu mbunge wa Ulyankulu pale.
Yeah.
Kwa hiyo eneo lile utakuwa unaona, lakini pia ni wawekezaji niendelee kuwakaribisha Ushetu. Njoni eneo, maeneo yapo, njoni mjenge mahoteli, njoni mjenge muwekeze magala. Kwa sababu na masoko ya tumbaku na niibie tu, mwakani haziuziwi tumbaku mjini.
Wanamaliza kule kule.
Haziuziwi tumbaku mjini. Na mwaka huu nilisema hili, tumbaku zinauziwa Ushetu.
Tulisikia. Ushetu.
Magala yawekwe Ushetu. Biashara ifanyike Ushetu kwa wakulima wa Ushetu mahala iliko tumbaku ya Ushetu.
Ushetu. Okay.
Kwa hiyo kama ni magala, wananchi na wakaribisha, eneo ipo, ardhi ipo, umeme upo wa kutosha, maji yapo na usalama upo wa kutosha.
Unawaambia nini sasa pengine wananchi wa Ushetu katika maandalizi haya kuelekea Cherehani Cup, Najua vilabu vipo kwenye kata mbalimbali na naam.
Na imani unajua, nenda Ukune pale utakutana na timu kali. Nenda pale Burungwa utakutana na timu, nenda Igwamanoni pale kuna timu moja Igwamanoni, nenda Nyankende, ukisikia Nyankende yani kila kata, nenda Ulowa pale kuna watoto ambao wameshakula watu wana mwaka huu wamepigwa Euro 10F, wana wastani wa dola 2.5.
Najua wale watoto wa pale pale.
Ina maana vijana wako na fedha.
Naam.
Kwa hiyo nenda kila kata ukienda, nenda Mapamba, kuna vijana pale wako vizuri, nenda kwa ndugu yangu yo nani, kwa ndugu yangu pale Bukomela kula shoto, kuna timu moja kali sana pale Bukomela, nenda pale kina Mapula. Kwa hiyo kila kata utakuwa unaona timu, lakini itasote vijana ambao watakuja kuandika historia kwenye nchi hii, wataenda kuandika historia, na nikwambie kuna vijana watatoka Ushetu wataenda kucheza Simba na Yanga. Vijana wapo wengi.
Okay, tuna pambano mheshimiwa la ngumi. Tunakwenda kuiweka historia katika wilaya yetu ya Kahama. Pambano linafanyika tarehe 7. Tulikuwa tunasikia tu, lakini awamu hii kupitia Gold FM tuna pambano la ngumi. Kuna mpiganaji anaitwa Isa Simba.
Simba.
Atakuwa na pambano tarehe 7 kwenye uwanja wetu wa Taifa, anacheza na bondia kutokea nchini Malawi. Lakini kutakuwa na pambano la Karim Mandonga. Kwa sababu wewe ni mwanamichezo na unapenda michezo mingi, ukiachilia mbali mpira wa miguu, unapenda michezo mingine mingi. Nini ambacho unaweza ukasema kwa wananchi wa Kahama, wananchi wa Ushetu katika kuwakaribisha kuelekea kwenye pambano hilo tarehe 7 siku ya 7/7 uwanja wa Taifa kwa ajili ya kushuhudia ndondi ambayo tumekuwa tu tukiziona kwenye television, sasa zinapigwa uwanja wa Taifa?
Wanasema sisi wanasiasa chakula chetu ni watu.
Naam.
Umenielewa? Na hao wanaoleta michuano hii wanahitaji kupata watu.
Naam. Yeah.
Wanapoona wakaijua Kahama, tunavyoitaja bungeni Kahama, wengine wanataka waje waishuhudie.
Naam.
Unajua tunapotaja hivi watu wanatamani hivi Kahama kuna nini?
Yeah.
Kwa hiyo jinsi watu watakavyojitokeza kwa wingi, watakavyofurika kwa wingi, ndio watakapotengeneza mvuto zaidi wa kuendelea kupata mashindano mengine zaidi ya ngumi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo na uwekezaji unaweza ukazidi kuongezeka. Kwa mimi niendelee kuwasihi wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye michuano mikubwa kama hiyo, kumwaona akina Mandonga.
Naam.
Unaona mtu anapotoka nje ya nchi anakuja kuiona Kahama. Tayari tunaitangaza Kahama kwa namna fulani.
Yeah.
Tayari serikali itakusanya fedha.
Sahihi.
Halmashauri manispaa itakusanya fedha, lakini wananchi pia watafaidika. Kwa hiyo kadri mnavyojitokeza ndio chakula cha wale watu wataendelea kuleta michuano. Kumbe michuano tupeleke wapi?
Naam.
Kahama. Kumbe Kahama ndio kwenye lango.
Yeah.
Ndio maana tunatangaza lango la kibiashara, lakini pia liwe lango la michuano kama hii ya ngunda ndo ya ngumi.
Yeah.
Ina maana unapotaja lango linajumuisha vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi watakuja. Kwa hiyo mimi niseme kwamba wanapojitokeza wananchi kwa wingi, wanawasapoti kwa wingi, kwa utulivu wa hali ya juu, kwa ushirikiano mkubwa, tayari watatengeneza mvuto mwingine kwa michuano mingine inayokuja.
Okay.